Oh na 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 na. Oh na na na. Ah, oh. Mm. Mm. Ni uchawi ulokisiri, kuna watu wana huruma nyie, unaishi nao kumbe wao kikulacho kinguni mwako jue.
Mwenda!
Ona matendo ya ukatili, hata ukifa furaha ujue, sijafanya chochote unaniroga, na lengo lao ni waniue.
Mwenda! We Mwenda we! Emu njoo.
Kinachoniumiza moyo wamenibadilisha jinsia. Ah, kama uongo eti yangu singalendi nishidilia, na kichwa kinawaka moto.
Njoo kae hapa. Njoo kae.
Naona wapunga upepo. Niambie.
Mimi na jambo linanisumbua sana akili yangu. Hivi yule mganga kila siku ananiambia wewe ni mtu mbaya, wewe ni mtu mbaya, wewe ni mtu mbaya. Na isitoshe pia aliongea pale siku ile Maga tunampeleka hospitali mbele yako anaongea, hukufanya chochote ndugu yangu, fanya ukakimbia. Amekuja tena hivi juzi ananiambia kuhusu lile fagio, kwa ni wewe umefanya kitu kibaya, fagio lile sijui na matatizo. Yaani sielewi mdogo wangu, yaani nazidi kuchanganyikiwa, sielewi, sielewi, sielewi.
Sasa dada, wasiwasi gani uliokuwa nao eh? Hivi kuna ndugu yetu gani uliyemsikia alishakuwa mchawi mpaka unahisi mimi nimekuwa mchawi eh? Yupi mpaka mimi niwe mchawi? Nimelisi wapi?
Lisemwalo lipo na kama alipo iko njiani nakuja. Kwani wewe humjui bibi yetu mwajina wako humjui? Alikuwa anasifika mtaa mzima hapa. Tulikuwa tucheze na watoto wa majirani hapa, wanatuogopa. Na wewe ndio ulikuwepo naye Bennett kama chupi na tako.
Eh. Kwani wewe si bibi yako pia? Basi na wewe mchawi.
Hamna, mimi alikuwa hanipendi. Hata nikishika kijiko chake ananipiga. Kwenda duka kanunue sigara, anakutuma wewe. Kila kitu wewe, mikoba anabeba wewe. Na macho yako ufanana na macho.
Mm. Hivi dada, unasikilizaje maneno ya mganga eh? Tena mganga yenyewe ni yule akija anakushtukiza huyu hapa anakuambia maneno ya uongo, unajazwa kichwa, kichwa kinajaa hapo. Hebu sikiliza kuhusu mganga. Kuna mganga anaitwa Koboro, yaani hapa mtaani anatisha.
Koboro tena. La mganga huyo hujalimaliza, unaenda kumtafuta koboro tena.
Nakwambia ni mzuri huyo mganga, wewe umezidi tu na huyu huyu, akija huyu anakudanganya, anakujaza mbichwa huo, basi wewe mwenyewe unaamini.
Ya mganga huyu sijamaliza, nikamtafuta tena kobolo.
Huyu ni muongo. Huyo yeye hakufai. Nikupeleke mganga anaoeleweka. Wewe unapenda tu kale kaganga kifika. Sasa hebu msiniharibie siku.
Umefanana naye bibi. Ndio maana mimacho kila saa macho. Utulii kwa mume, ukai kwa mume, kazi ya kupigwa kila siku, macho ya mchawi hayo.
Umeanza eh? Dada umeanza eh?
Nakutania na wewe.
Aha.
Hata angalia siku utanipeleka basi kwa huo kobolo wako nimuone.
Nipange hivi hata baadaye
Ni uchawi ulokisiri, kuna watu wana huruma nyie, unaishi nao kumbe wao kikulacho kinguni mwako jue.
Wewe tena. Haya sawa. Mimi nipo hapa.
Ona matendo ya ukatili, hata ukifa furaha yao ujue.
Kobolo tena. Hapana.
Oh. Uko hapa?
Eh?
Mbona sielewi? Basi nyumbani.
Eh?
Watu basi nyumbani.
Eh.
Maua ya nyumbani.
Ndio.
Tumeamua.
Oh, na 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 na. Oh, na na na. Ah, oh, oh. Ni uchawi ulokisiri, kuna watu wana huruma nyie, unaishi nao kumbe.
Wewe vipi mpaka sasa hivi upo hapa?
Tushaongea kule barabarani, msinifuatilie.
Wewe unaondoka uondoke? Wewe nyumbani. Wewe mimi sijaja kupiga tarabu nyumbani.
Bwana.
Wewe unaondoka.
Jamani kuna nini? Wewe
Unaondoka.
jamani.
Unaondoka uondoke?
Kwani vipi?
Kuja kumchukua mke wangu. Wewe tuondoke.
Mke wako gani? Hebu subiri kwanza.
Wewe tuondoke.
Subiri kwanza.
Wewe mimi sawa.
Subiri kwanza.
Wewe mimi sijaja kupiga tarabu. Sijaja kupiga tarabu hapa. Nyumbani.
Bana, naomba uende.
Wewe unaondoka uondoke?
Mpenzi yule. Mpenzi yule. Alafu anamuogopa mwanamke.
Mkia wewe nikakufuata.
Hebu twende.
Poa, vipi hapa mganga? Tega au sio?
Yaani wewe unakuja kilingeni cha kwangu unaletea uuni usela, si ndio? Wewe unachukulia hizo waganga.
Poa, sikia basi. Mimi si mteja, mbona nikolomea sasa?
Unatakiwa uingie kwa heshima kijana, rudi uingie tena.
Poa. Sikiliza nikupangie shikeli zangu au sio? Mimi nimekuja hapa sijaja kupiga taarabu. Mimi na vipengele vyangu. Uje mpaka nimetoka huko town nimekuja huku shamba huku na vipengele vyangu.
Sasa sikiliza, wewe si muuni, tuelezane kiuni kiuni au vipi? Chukua hiyo basi.
Baridi.
Dua dua dua.
Poa, sikiliza ujue. Ujue si masela hatuaminiki katika mambo ya kishirikina shirikina.
Lakini dakika ya mwisho mimi sielewi pale mtaani yani, wife simuelewelewi kabisa yani.
Au sio?
Kwa hiyo mimi nataka unitatulie yani. Unielekeze hapa kipengele nini yani, wife mwanga au vipi, sielewi kabisa yani.
Au sio? Huyo mkeo ni mwanga.
Kwa wewe sikiliza nikwambie, kama unataka hela mimi nitakupa. Ila nataka niambie kitu ambacho kipo straight, kitu kimenyooka.
Mimi huwa sipendi kona kona. Mimi huwa nikitoa tiba natoa tiba ya uhakika. Sawa? Mkeo ni mwanga na huwa nakutana naye sana kwenye majambo yangu.
Una uhakika unachokisema?
Wewe kwani si unataka kunisikiliza mimi au unataka kujisikiliza wewe?
Unaona nikolomea au?
Mimi nakwambia kitu kimenyooka. Mkeo ni mwanga. Unaelewa? Na nikiangalia naona wewe mkeo hauishi naye. Uongo kweli?
Hiyo ni kweli mganga.
Unajua yuko wapi? Haujui. Ala, sikiliza, nataka nikupe tiba. Nataka nikupe tiba. Utaenda pale kwao, kwa sababu mizimu inaniambia ulishaenda ukaleta noma. Sasa tripu hii utaenda pale kwao, ukibisha hodi tu atakuja mkeo. Ukimwona amevaa kaniki nyeusi, kichwani amevaa kaniki nyekundu, basi ujue ni mwanga na ni mchawi. Ila ukimwona amevaa nguo za kawaida, basi huyo sio. Na ukija unikatekate kabisa mapanga.
Sasa mganga, mbona kama unanipa mtihani? Kwa sababu hapa nawaza pale mimi naendaje pale. Dakika ya mwisho mimi nimeenda pale, yani kuna binti nimemkuta pale, yani haeleweki yani. Yaani sio msukule, sio zombi, sio kinyago, sio nani yani kanichanganya kabisa. Sasa mimi nawezaje kwenda pale tena?
Mimi huwa nafanya tiba, tena tiba mbadala kabisa. Sikiliza, wewe utakwenda pale, lakini wale wote kwa mtazamo wao hawatakuona ni wewe, watakuona ni mtu mwingine kabisa. Na ukienda pale usilete noma. Mizimu inaniambia ulishawahi kuendaga pale ukaleta noma sana. Sasa utakapoenda safari hii, hautaenda wewe, utaenda ni wewe, lakini wao watakuona mtu mwingine.
Kwa nini siende?
Na ukishagonga hodi pale watatoka.
Mganga, inawezekana vipi mimi niende pale wakati mimi pale dakika ya mwisho nimeenda nimekutana na mtu haeleweki, yani demo haeleweki, yani sio msukule, sio zombi, sio nani, yani kituko yani, hapo unaniambia mimi niende pale vipi wakati mimi nimekuja hapa wewe unisaidie.
Wewe unataka tiba, utaki tiba wewe?
Sikia, usinikoromee. Usinikoromee, unanijua.
Hii dogo unakoroma au sio?
Oh, sikiliza, mimi nakulipa wewe, wewe ndio inabidi uifanye hiyo kazi. Mimi naendaje babu? Mimi naendaje pale?
Yaani tangia leo sijawahi kukutana na mteja kama hii. Yaani maana wewe ni teja sio mteja.
Kwa mganga, usinipandishie kibesi ujue.
Wewe
Kwa mimi dharau usimindi ujue.
basi ngoja, ngoja mzee mwenzangu bwana, ongeleka hayo. Weka panga chini, chuchumaa tuongee. Yanaongeleka mzee mwenzangu, wewe weka panga, chuchumaa.
Usinipandishie sauti sasa.
Sawa. Sasa sikiliza. Wewe mzee mwenzangu pale utaenda. Utaenda, nitakugea dawa, lakini inabidi uende wewe. Ukienda wewe pale hata kujua unabisha tu hodi, akitoka unaona kama kaniki umemaliza. Hamna mambo mengi.
Uhakika au sio?
Ndio.
Sikiliza nikwambie mganga. Uamini nikitoka hapa nikienda pale afu nikaonekana mimi mwanga. Wakati mimi nimetoka town nimekuja hapa kwa ajili ya kukemea mambo ya kishirikina. Kwa tutasomana. Mimi nitakuja hapa nafika kilinge chote hapa kama uwanja wa mpira panakuwa peupe. Utanijua mimi.
Ngoja sasa, ngoja kuge macho ya nyama. Unaona macho ya kawaida, kuja kuge macho ya nyama. Hapa tumemaliza. Tumemaliza hapo. Wewe nenda. Ikiache wewe. Wewe usishike hizo.
Dilia, na kichwa kinawaka moto, mbele sioni kutwa nalia.
Ai! Nilipata teja mteja. Ili teje na usirudi tena hapa.
Ni kama ndoto mauzauza najionea.
Nanitishia amani mimi.
Maga, oh maga.
Nitapotea.
Jinsia kama uongo yangu singaleni nishidilia na kichwa kina.